Mkurugenzi wa idara ya miliki nyumba na majengo ya serikali TBA Saidi Rajabu Mdeme amesema baada ya ujenzi wa Sports Center inayojengwa na wakala wa majengo Tanzania TBA kukamilika, vitatumika na wakazi wa maeneo ya Nzuguni kukuza vipaji, lakini pia vitatumiwa na timu mbalimbali za taifa sambamba na zile zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kama viwanja vya mazoezi. Hayo ameyasema wakati wa fainali za Nzuguni TBA Cup kuelekea uzinduzi wa nyumba 3500 za TBA zinazotarajiwa kuzinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango Novemba 30.
Na sisi ili kuwa chachu ya sehemu ya uendelezaji wa vipaji hivi vya mpira wa miguu na netball na mipira mingine, tumeona ni vyema kwa sasa mchango wetu mkubwa ni kuhakikisha tunakuwa na miundombinu ya kisasa ya kuwezesha vijana wetu kuweza kucheza. Kwa hiyo tutakuwa na timu, lakini timu hiyo itakuwa ni ya wakazi ambayo lakini itakuwa inakaribisha na wananchi wengine na timu nyingine kubwa kuweza kutumia. Tumekuwa tukiona jiji letu hili linakuwa, baada ya muda tunatarajia timu nyingine Simba, Yanga zitakuja kushindana hapa. Hiki kiwanja kitakuwa na kiwango cha kutumika kama mechi za mazoezi kama tunavyofahamu. Kwa hiyo sisi malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwanza hii miundombinu inafikia vile viwango vya kimataifa kuweza kutumika na timu yoyote ile pasina kuwa na shaka yoyote.
Fainali za TBA Nzuguni Cup kwa upande wa wanaume zimewakutanisha Makole Academy na Benfica Academy, ambapo Makole Academy akaibuka bingwa wa mashindano hayo, huku timu ya mpira wa pete ya Dodoma Jiji ikiibuka bingwa kwa upande wa wanawake. Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mimi ni James Bunu.